Bismillah. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Tumekusanyika hapa sisi kama viongozi na vijana wa kaunti ya Tana River, nikiwaongoza mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Senator Ali Abdi Bule kujibu madai ya Mheshimiwa Honorable Senator Danson Buya Mungatana kuhusu uchaguzi wa mashinani ya UDA, madai yake aliyoyasema huko Garseni. Na mtaniruhusu kidogo nisome statement kwa lugha ya Kiingereza, alafu baadaye inshallah niongeze kwa Kiswahili kidogo na ndugu yangu ataongeza. Declaration on Tana River UDA election integrity and conduct. I, the Honorable Ibrahim Ahmed Sane, a veteran member of the United Democratic Alliance, wish to address the public regarding the UDA electoral processes in Tana River. I am pleased to affirm that the election is conducted in a manner that is both free and fair. Our preparation and commitment to the electoral processes have positioned us strongly as we are unopposed in more than 80% of the polling stations. This overwhelming support from the electorate demonstrates our readiness to serve and defeat our competitors in a legitimate and transparent manner. It is important to address certain concerns and statements made by our Senator Honorable Danson Buya. While we acknowledge the challenges associated with political campaigns, it is essential to understand that our team has always faced significant expenditures and efforts while both in Nairobi and Tana River. It's crucial for the senator to recognize that complaining about these expenses is unbecoming, especially given his position as a senior official. Receiving the senator's ticket in the previous election 2022 does not guarantee automatic re-election. We shall all advocate for fair competition and the democratic process. Furthermore, I urge the senator to refrain from slandering fellow UDA members, Mr. Mwaura and Mr. Kahindi. It's essential for the integrity of our party and the electoral process that all candidates accept the outcome respectfully without inciting unrest and or defamation. As we move forward, let us all commit to maintaining the principles of democracy, fairness, and respect for one another. We remain dedicated to serving the people of Tana River and upholding the values of the United Democratic Alliance, UDA. Honorable Ibrahim Sane, veteran member of United Democratic Alliance. Ujumbe wangu kwa Danson Buya Mungatana, seneta wangu wa Tana River, kuhusu uchaguzi unaoendelea wa kaunti ya Tana River. Ndugu yangu, wacha kulia mapema. Hii ni mwanzo wa safari na ni mwanzo wa safari wa 2027. Mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti ya Tana River ni kati ya Ibrahim Sane na Danson Buya Mungatana. Na uchaguzi wa leo ilikuwa wa huru na wa haki, ila tu ni kukwambia hii ya leo ya sahau imekupita. We jiandae kwa uchaguzi wa ward, uchaguzi wa constituency na uchaguzi wa county ambaye inakuja. UDA ni chama cha kitaifa na tunaalika watu wote wa Kenya wajiunge na chama cha UDA, si ya Tana River, si ya Danson Buya Mungatana. Ni aibu pia seneta wetu kulalamika ametumia gharama mingi. Kama je yeye seneta ambaye anachukua mshahara analalamika, je sisi? Lakini tunamwambia pole na tuko tayari kukurefund wewe. Ukubali kushindwa, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo wewe just accept the outcome of the results of today Move on.
And move on.
Kuja na invoice tukulipe hiyo pesa kama inakusumbua sana, tuko tayari kukurefund. Lakini wacha kupotoza watu wa Tana River. Sema tu umeshindwa, kama mwanamume jitokeze na usurrender, tutembee pamoja kama viongozi kupanga mambo mengine yaliyobaki. Kuongezea tu ujumbe kwa wananchi wa Tana River, wanachama wa UDA.
Ni kuwaregeshea shukrani na kusema asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi leo kuja kutupigia kura. Nasema asanteni sana na ninawasihi na kwa rai ya kwamba tujitayarishe ukurasa wa pili ambaye ni ward elections na watatu constituency election mpaka tufike county, na tusisikize maneno hayo yote ya makelele ya wale watu ambao wameogopa na kutoroka. Wanaweza kama hawajaridhika pia wanaweza ondoka UDA waende wajiunge na chama ile, wataona wako sawa, labda ni yao private, lakini msikuwe na wasiwasi, tujipange kwa ward election next inshallah.